TPCF ni shirika lisilokuwa la serikali linalofanya kazi ya kutetea haki za binadamu za wafugaji katika maeneo ya huduma za sheria, legal aid, na masuala ya haki za binadamu, masuala ya access to justice, ardhi, haki za kina mama, lakini ushiriki wa utungaji na utekelezaji wa sera za nchi. TPCF inafanya kazi katika mikoa 8 ya Tanzania na inafanya kazi na watu mbalimbali, wadau mbalimbali wakiwepo serikali kwa ngazi mbalimbali, serikali za mitaa, serikali za wizara ya mifugo, wizara ya ardhi na maliasili, lakini pia inafanya kazi na wizara ya sheria na katiba ya Tanzania. Tumekuwa tukifanya kazi na wadau mbalimbali wakiwepo Legal Service Facility LSF kwa miaka 6 sasa, tukitekeleza mradi wa Access to Justice ambao sisi tumeuita mradi wa Mulika Haki ambao umetekelezwa katika wilaya za Ngorongoro na Monduli, lakini pia wilaya ya Karatu, kuhakikisha kwamba tunawapata wasaidizi wa sheria, tunawamenta kwa maana ya kuwafundisha, lakini mwisho wa siku pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, wasaidizi wa sheria tukasaidia waweze kusajili mashirika madogo madogo au CBOs ambazo zinafanya kazi pamoja na jamii katika maeneo yao. Kwa hiyo TPCF kimsingi haishii katika kutoa elimu ya wasaidizi wa sheria, lakini TPCF pia sisi ni wanasheria. Mathalan watu wa wilaya Ngorongoro, watu wa Loliondo waliweza kufika TPCF na kuweza wazee wa mila kuleta kilio chao kwamba sisi tumekuwa tukinyanyaswa na mwekezaji kwa muda wa miaka 20. Tumeshindwa kupata access kabisa. Tumeshindwa kupata haki yetu kwa sababu hatuelewi tufanye nini. Tumeweza kuwashauri na mwisho wa siku wakaamua kwenda kufungua kesi katika mahakama ya Afrika Mashariki. Walipofungua ile kesi, tumewapa wanasheria na wameweza kusimamia ile kesi na tumeshinda katika maamuzi ya awali. Tuliposhinda kwenye maamuzi ya awali, ikatoka oda ambayo inataka serikali kutowafukuza Wamasai katika maeneo yao au wadau wote wale wafanye kazi, wafanye wote kama maisha yalivyokuwa awali, lakini Wamasai pia wasifukuzwe kwa sababu wanahitaji yale maeneo kwa ajili ya kuchunga mifugo yao. Kwa hiyo mwisho wa siku bado kesi iko mahakamani. Niseme tu kwamba tutatumia utaalamu wetu na tunaendelea kutumia utaalamu wetu kuhakikisha kwamba wanaweza kupata haki yao. LSF inatimiza miaka 10. Tunaiombea ifike na miaka mingine zaidi, lakini tuseme tu kwamba sisi kama taasisi tumefaidika sana na LSF kwa sababu wameweza kutusaidia tufikie kwenye njozi yetu. Tunataka jamii yenye haki ya wafugaji. Kwa hiyo LSF kutusaidia sisi kutupa grant, maana yake kwamba tuna move toward hiyo vision kufikia katika hiyo ndoto yetu. Lakini niseme tu pia kwamba kwa watu wa Ngorongoro LSF imekuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kama tutashinda hiyo kesi na mambo mengine, imetufungua macho. Naamini kwamba ardhi yao itakuwa salama na kwa vyovyote vile wataishukuru LSF.